Asanteni sana ndani ya Radio Fortune Africa majira haya asubuhi. Baraka tele ziko pamoja nasi na tunaona jua likichomoza toka sehemu zile za mashariki kwenda magharibi. Baraka zitakuwa bado zinakuandama na uwepo wake na ukuu wake utakuwa unakulinda kila wakati. Karibu sana ndani ya Nukuu ya Matumaini, asubuhi njema kabisa. Basi yoyote mtakaye watu wengine wawatendee, basi nanyi watendeni hivyo wale mnaowahitaji mbele zenyu. Yoyote mtakayo watu wawatendee, pia nanyi watendeni hivyo hivyo, pia na wale ambao mnahitaji pia msaada wao toka kwenyu. Ni jambo lililo la maana sana, maana ni vyema katika safari za kila siku kufahamu jambo hili, ya kwamba kila unakolitenda kwa ajili ya mwenzio, ifahamu ya kwamba pia kuna siku utahitaji utendewe pia nawe. Kinalolifanya jema tena nzuri kwa mwenzio katika habari za nukuu, ifahamu kesho pia nawe utahitaji kaweze kutendewa hivyo hivyo. Na siku zote na kutia moyo katika habari za nukuu ya kwamba yafanye mambo yako kuwa mema, na kila wakati linda mboni ya jicho lako, maana hapo ndipo pana mwanga wa macho ya mwili wako, mwanga wake watokea katika lile jicho. Siku zote usijisumbue kwa mambo mengi sana. Angalia jinsi kitabu kile cha Mathayo 6 mlango ule wa 26 inavyosema, waangalie ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala wakusanyi ghalani, lakini Baba wao wa mbinguni wafanyia mambo bora tena mazuri. Kwa sasa hivi ndege wanapoamka mapema hivi hawafahamu litakalotukia kwa ajili ya masaa yajayo, lakini wana imani ndani ya Mungu ya kwamba siku hii Bwana ameiboresha na tena nzuri kwa ajili ya kesho yangu. Basi utafuteni sana kwanza ufalme wa mbinguni, tafuteni sana kwa bidii ufalme wa mbinguni, na yeyote muyatakayo Bwana atawazidishia. Ni jambo la maana unapoamka asubuhi, kabla kulifanya jambo lolote lile, jisukume kutafuta ufalme wa Mungu, jisukume kufahamu neema ya Mungu, maana kwa njia kama hiyo kuna vitu ambavyo Bwana atavitenda vikubwa tena vitakavyokusaidia kwa ajili ya kesho yako. Sikia jinsi neno linasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mlango utafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, na atafutaye huona, na abishaye atafunguliwa. Haya ni mambo mazuri katika habari zako za kesho, tena nzuri kwa ajili ya kesho yako. Ikiwa wewe unaweza jua jinsi ya kulinda na kutunza watoto wako wachanga na kuwapa vyakula vizuri jinsi wanavyokuomba, je, itakuwaje Baba wetu wa mbinguni tutakapomwomba atuache? Tuendelee kumtumainia Mungu katika tumaini letu lote, tumfanye yeye kuwa kimbilio na tegemeo na kimbilio la watakatifu. Maana katika njia hiyo msifadhaike, msife moyo, msiwe watu wa kukata tamaa wala kurejea nyuma. Jikazeni kumtafuta Mungu siku zote, na matumaini yetu ni kwamba Baba hatatuacha, atatusaidia, atatupigania, na vitu vyetu vyote tunavyotafuta kwake tutavipata. Maana tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, na yote mnayohitaji Bwana atawazidishia. Nanyi ombeni bila kukoma, tafuteni Bwana pasipo kusinzia. Jikazeni na safari yenyu itakuwa nzuri tena kupendeza. Na ndiyo nukuu ya matumaini asubuhi ya leo na Mathew Ndeva ndani ya idhaa Radio Fortune Africa, ukuwe na burudani, redio yako inayokuwa kwa kasi sana dunia nzima. 45 61 46 8 unit namba yetu. Pia unaweza sema na kituo hiki kifedha, kimaombi, kutusaidia kusalia hewani daima, na zaidi ya yote upenyezo, maana tunatamani kuyafikia mawingu yale ya FM na tunaamini inawezekana. Mungu akiwa upande wetu, mambo yote yanawezekana. Asante na kwa heri kwa sasa kwa habari hizo nzuri katika kitengo hiko kizuri cha nukuu ya.